Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Msanii Harmonize siku ya leo amezua gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kuonesha kuumizwa na kile kitendo ambacho aliwahi kukifanya hapo nyuma kwa msanii Diamond Platnumz. Ukiangalia Harmonize baada tu ya kutoka katika record label ya WCB Wasafi, kuna maneno mabaya sana na maneno machafu ambayo aliwahi kuyazungumza katika vyombo vya habari kuhusiana na record label ya WCB, lakini pia kuhusiana na msanii Diamond Platnumz. Sio maneno mazuri kiukweli, lakini pia ukiangalia alitoa siri nyingi sana za record label ya WCB, na ukiangalia sio kitu kizuri na wala sio jambo la busara kutoa zile siri za lebo ya watu. Ni jambo ambalo Harmonize alilifanya lilikuwa ni libaya, na kuna baadhi ya watu walilikubali, kuna baadhi ya watu walilikataa na kumchana ukweli kwamba Harmonize hapa umekosea, unatakiwa kumuomba Diamond Platnumz msamaha. Sasa kuna video ambayo inasambaa kupitia peji ya Instagram ikimuonesha msanii Harmonize pamoja na meneja wa msanii Diamond Platnumz Salama SK wakiwa wanazungumza, wakiwa wanakumbatiana, wakiwa wanaonesha furaha kwamba kuna jambo ambalo limekaa sawa. Na kweli bana, baada ya kukaa kwa muda huu mfupi, basi tumemuona msanii Harmonize akaona hapana, kuna haja ya yeye kumwomba msanii Diamond Platnumz msamaha kwa yale yote ambayo alimfanyia hapo nyuma. Ukiangalia hakutumia kauli nzuri kwa kile kipindi. Baada tu ya kuondoka WCB alizungumza maneno mabaya sana na maneno machafu. Sasa hatujajua ni kitu gani ambacho amezungumza na meneja wa Diamond Platnumz mpaka imefikia hatua msanii Harmonize akaja katika peji ya Instagram na kuandika ujumbe mrefu kumwelekea msanii Diamond Platnumz. Ni kama vile ameamua kumuomba msamaha kwa yale yote ambayo yalitokea hapo nyuma. Ni kama vile meneja wa Diamond Sallam SK ameamua kumuelewesha Harmonize kwamba hata kama msanii Diamond Platnumz alikukosea, haukutakiwa kufanya vile kwenye vyombo vya habari. Sisi ni wasanii, tunaendelea kutamba kama wasanii, lakini haitakiwi kumchafulia mwenzako ili mradi tu wewe uende mbele. Ni kitu ambacho sio kizuri. Sasa baadaye tukamuona msanii Harmonize ameangukia katika peji yake ya Instagram siku ya leo na kuandika ujumbe mrefu sana na kuonesha wazi anajutia yale makosa ambayo aliyafanya, na anaweza kwenda kuonesha huu ujumbe ambao Harmonize ameweza kuandika. Kwanza kabisa ameweza kuposti picha ya msanii Diamond Platnumz bila uoga, bila hofu, akaamua kuandika caption ya maneno mazito. Tega sikio lako ili mradi uweze kunisikia ni kitu gani ambacho Harmonize ameweza kukiandika. Ameandika, "My brother, hakuna binadamu asiyekosea. Kwa yote niliyokukwaza naomba msamaha leo. Nimetambua mchango wako kwenye maisha yangu ya mziki. Sikufanya sawa kuondoka kwenye lebo kwa vita. Leo nimetambua makosa yangu. Ifike mahali tukae meza moja, tucheke, tufurahi kama zamani." Akaweka emoji kwamba anaomba msamaha sana kwa msanii Diamond Platnumz. Sasa namna ambavyo Harmonize ameweza kuposti hiyo posti, mashabiki wameweza kudondoka kwenye comment wengi sana, wengine wakiwa wanadai Konde Boy, ni kitu gani ambacho kimekupata? Kwa nini uanze kujishusha kwa mtu ambaye hata hujamkosea? Na ukiangalia mashabiki wa Harmonize kiukweli hawajapendezwa na hichi kitu ambacho Harmonize amekifanya, kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi Diamond Platnumz ameamua kuwaburudisha mashabiki zake kwa kutoa ngoma baada ya ngoma. Sasa baadhi ya comments wengine wakiwa wanadai ni kama vile Harmonize amesarenda, ameona kabisa ameweza kutoa ngoma yake na Diamond ametoa ngoma yake, lakini ngoma yake ipo chini, ya Diamond Platnumz ipo juu. Ni kama vile ameamua kujishusha kwa msanii Diamond Platnumz, na hii vita ya kimuziki iishe kabisa, na mambo mengine yaweze kuendelea. Sasa huu ujumbe ni wa amani kabisa. Harmonize ametaka amani na msanii Diamond Platnumz, na ukiangalia kweli hao watu wanatuonesha tu wakikutana kwa pamoja, wanakumbatiana, wanashikana mikono, lakini vinyongo vilivyoko ndani kwao basi ni vinyongo vikubwa sana, na hao wasanii tunaweza kusema wana siri kubwa sana. Sasa Harmonize hajataka ifike mbali zaidi, ameamua kufunguka hadharani, lakini pia ameamua kuonesha msamaha wake wa dhati kwa msanii Diamond Platnumz. Tunaweza kushuhudia hata kile kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, Harmonize alitumia wasaa wake kwa ajili ya kuomba msamaha wale wote ambao waliwahi kuwakosea, ikiwemo msanii Diamond Platnumz, lakini Diamond hakujibu ule ujumbe wa msanii Harmonize. Harmonize aliishia tu kuandika ule ujumbe, ujumbe ukapotelea juu kwa juu na maisha mengine yakaendelea. Ni kama vile Diamond Platnumz bado ana kinyongo na msanii Harmonize, na sidhani kama itakuwa rahisi hivi msanii Diamond tu kumsamehe kawaida kawaida. Diamond ni mtu mmoja poa sana, lakini ni mtu mmoja mwenye dharau sana ukiingia katika anga zake.
Bana, kuchomoka ni ngumu sana. Sasa Harmonize amejichanganya, ameingia katika anga za msanii Diamond Platnumz, na kwa sasa hivi ameamua kufunika kabisa wasanii wa Bongo. Yani ameamua kutoa ngoma baada ya ngoma katika mwezi huu wa 10. Kama kuna msanii basi anatamani kutoa ngoma yake, anatakiwa kujua kwamba ni ngoma ambayo haitafika mbali, kwa sababu Diamond ameamua kuachia kitu chake, na kama ambavyo tunafahamu Diamond sasa hivi yupo kimataifa, akiachia ngoma yake, hata kama ngoma hiyo sio nzuri sana, ni ngoma ya kawaida, lakini challenge ambazo atazifanya, challenge ambayo ataamua kuiweka itasababisha ngoma hiyo ifike mbali zaidi. Mfano mzuri ngoma yake ya Nani. Ukiangalia ile ngoma ya Nani, namna ambavyo walifanya challenge na Zuchu, hiyo challenge imefika mbali zaidi. Hata wale watu ambao wako kijijini ndani ndani huko wana baisikeli zao, kila mmoja anampokea mpenzi wake. Ni kama vile Diamond ameliteka tayari soko la sanaa ya mziki wa hapa nchini Tanzania. Hivyo basi Harmonize ni kama vile amelitambua hilo swala kwamba huwezi kushindana na msanii Diamond Platnumz wala huwezi kubishana naye. Ni mtu ambaye akiamua kufanya mziki basi anaamua kweli kweli, na wasanii wa hapa Bongo hawawezi kumshika hata kidogo. Na mfano mzuri tayari tumeweza kuona ukiangalia tarehe 17 mwezi wa 10 juzi tu hapo, Harmonize alitoa ngoma, Alikiba alitoa ngoma, Diamond Platnumz alitoa ngoma, walitoa ngoma kwa pamoja, lakini ngoma ya Diamond Platnumz ikawa namba 1 on trending katika ukurasa wa YouTube, na nilikwenda kukuonesha ni kwa namna gani Diamond Platnumz ameweza tayari kuliteka soko la hapa nchini Tanzania. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri msanii Harmonize amefanya sahihi kuomba msamaha na kumshukia chini msanii Diamond Platnumz, au ni kama vile ameamua kujizalilisha tu? Tuachie maoni yako, lakini pia usahau kusubscribe, like na turn on notification.